Wewe ni mtu wake wa karibu sana, na wakati yuko katika piki yake katika muziki ulikuwa moja ya mabaunsa kwake, na hata ukitaja moja ya makundi maarufu Watu Pori, lakini pia Ghetto Boys, yes, Ghetto Boys ni makundi yako.
Yeah. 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 Yeah.
Hebu tupe hivi visa katika ili kundi la Ghetto Boys, Watu Pori hilo hilo, lakini na mkasa huu wa kuwa bouncer wa Afande Sele.
Unajua maisha wanasema kusapotiana. Sasa hapo awali kipindi tunaishi katika harakati zetu, katika upambanaji wetu wa maisha kutafuta. Kimkoa wetu wa Morogoro ni mtu ambao alikuwa na uwezo na mtu alikuwa ambao na brandi, ni mtu ambao msanii alikuwa ni tayari alishapata yani mwanga wa kuonekana onekana, ni Afande Sele peke yake. Alafu ni mtu ambaye alikuwa tayari ana sehemu fulani, ana uhuru, ana makazi yenye uhuru. Kwa hiyo hata nyinyi mkifanya shughuli zenu, mmehangaika, mmemaliza pilika zenu, lakini sasa jioni saizi bwana twende bwana kwa mtu fulani wale watulie bwana. Kwa hiyo lazima tujivute kwa Afande Sele. Ni mtu ambaye ni brother wetu, tulikuwa tunaishi naye vizuri, tunashirikiana vitu vingi. Ikafika kipindi kwa hiyo Mandonga, mimi nakuwa natoka toka kwenye makonseti yangu, vipi sasa inakuwaje? Naambia poa tu, tunapeana support tu. Kwa hiyo nikajikuta wakati kwamba mimi nishakuwa bouncer wa Afande Sele. Sehemu nyingi huwa anapokwenda mimi niko na mgadi ndugu yangu, tunakwenda sehemu nyingi, vijiji kibao, tunakwenda kupiga show zetu, tunarudi mpaka baadaye, baada ya kutoka, kwa sababu kipindi hicho tunaposema Ghetto Boys, sawa bwana. Ghetto Boys, tukisema Ghetto Boys ni wale wale watu pori. Ila kama kazi ambayo walikuwa wanakaa pale si ghetto. Ghetto unajua ni sehemu kama hivi yani, baadhi tukawatoa dada zetu wawili hapa. Yaani ghetto ni sisi wanaume tukikaa wote sehemu moja hapa. Hili ni ghetto hili. Ghetto ambayo ni nyumba inakosa mwanamke. Sasa Afande alikuwa na mke lakini alikuwa sio mara nyingi sana, alikuwa matunda anakaa sana nyumbani pale. Yeye alikuwa ni mtu sana anakaa sana kwao kule. Kwa sababu kipindi hicho alikuwa bado hajakamilisha masuala ya kuoana naye. Kwa hiyo ni muda mwingi wa mwanamke anakaa kwao. Kwa hiyo pale ghetto ina maana tunakutana vijana tu wa kiume tu, tuko pale. Watu wanaimba muziki asilimia kubwa, wenzio wanaimba naye akina Kasa, akina Juma Kianga, umeona akina Juma Mjivuni, wengi wote wako pale, akina Dito, akina Tulubale, mdogo wetu Koba, wote wako ndani mule na maana wanaimba. Kipindi hiyo hata mdogo wetu mwingine mbele zake nyuma zetu Bwana Albert Makwea, tulikuwa nao kipindi hicho, ndugu zetu wengi walikuwa pale. Kwa hiyo ikafika kipindi sasa ishakuwa brand sasa ya kutoka kwamba bwana naenda kupiga show labda Kilosa. Kwa hiyo mimi ndo nakuwa bouncer wao sasa. Tunaenda kupiga show bwana Gairo, mimi ndo bouncer wao. Tunaenda kupiga show Mpwapwa, mimi ndo bouncer wao. Shakwenda mpaka Mwanza huko, sehemu nyingi tumeenda sana tukiwa na Afande Sele. Lakini katika hali ya maisha yameenda, ikafikia wakati wao wenyewe tu Afande Sele na watu wake wakagawana, kugawanyika wanasema kiufasaha kwamba hawa wakajiita Ghetto Boy, wametoka ghetto. Yaani sawa vijana wamejitoa ghetto, yani kwamba Ghetto Boys wamejitoa ghetto. Afande Sele sasa akabaki Mtupoli sasa.
Mtu pori.
Mtupoli sasa kuna vijana wapya aliwachukua wawili watatu ambao walikuja hapa kuimba muziki. Ndio nyimbo ile ikatoka Watu Pori aka Washamba, msitu wa zamani, nyani wapya. Yaani nyani wapya aliwageuza vijana waliokuja kwake wakawa nyani. Waliondoka nyani wa zamani ndio wale.